Jua la chomoza na jua la shuka na kufanya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Jua utoka na jua linafanya haraka ili lirudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Kama jua uchomoka na jua huharakisha ili ikaweze kurudi katika mahali pake, na wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ambayo shosho zetu walikuwa walipata hiyo jua na wakapita, hiyo kizazi kikapita na kikaingia kizazi kingine na kikaingia katika kizazi kingine, na jua haijawahi isha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hiyo jua inatoka na inaharakisha ili iende mahali pake, na wewe mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe, na mimi mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kumaanisha sisi zote tunapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zote tunapita. Kwa hivyo usikae duniani kama unakaa mahali pako. Ingawaje inatubidi tufanye kazi wakati ambaye tuko duniani, lakini tunaweza kujua kana kwamba sisi tunapita. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema upepo uvuma kusini, ungeuka kuwa kaskazini, ungeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Bwana Yesu asifiwe. Upepo huanza kusini, usunguka tena, urudi tena, urudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia upepo, Biblia inasema unazungukia mahali pake. Tia usunguka urudi tena, usunguka urudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na upepo huo unapitia katika njia zake kuzunguka, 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 au unaishi tangu wakati ambao ulikuja na akina shosho walipata huo upepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaendelea kuambiwa kana kwamba usungukie mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama upepo kuna siku ambayo utafika uishe, na wewe utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema mito ya maji ukimbia mbio, ukimbia mbio kuenda baharini. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninasoma hiyo maandiko nilijiuliza, yani unaona mto unabeba mtu, ukidhania kuna mahali utampeleka, ati unakimbia kukimbia uende baharini, mahali ambayo umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuonyesha hakuna kitu ambaye ni ya kukaa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kama mto unatoka baharini, unakimbia mbio, unakimbia mbio ukidhania kuna mahali unaenda, na unarudi tena baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kweli inaweza tufanya tutengane na huyu Mungu wetu? Yaani alikuwa anafananisha hiyo mambo yote ili tuweze kutambua na kumjua huyu Mungu wetu vile alivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bahari unaona, mito yote hii yenye imetuzunguka inakimbia mbio kama saa hii kumenyesha, inakimbia mbio ukidhania, unasikia maji imebeba watu, maji imeua watu, maji sijui imebeba, lakini na mbio hiyo yote, mbio hiyo yote inarudi baharini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi wanadamu tumshikilie huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua kana kwamba kizazi kitapita, na kizazi ni mimi na kizazi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mhubiri aliweza kutuandikia hii maandiko ili tusiweze kuangukia katika mambo hayo yote aliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anaendelea kusema kama kunalo mambo ambayo ameyapitia, kunayo mambo ameyachunguza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, anaendelea kusema alijenga nyumba nzuri, akajenga, akafanya swimming pool, kila kitu, sababu alikuwa anatazama na macho yake, anasema pale nitajenga plot, pale nitajenga swimming pool, ili aweze kupendeza huyu mwili wake. Lakini pamoja na hayo yote aliweza kuangalia akaona ni ubadili mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma verse 8 inasema mambo yote Yamejaa uchovu usioneneka. Jicho haliishi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema mambo yote ni uchafu. Anaendelea kusema jicho alishibi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Jicho hii mimi niko nayo, hiyo jicho uko nayo, hiyo masikio uko nayo. Imagine hakuna siku jicho litakwambia leo sioni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku sikio itakwambia leo mimi sitaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna jambo linafanyanga tuangukie katika majaribu, kama kuna kipande kinatufanyanga tuangukie katika majaribu, kipande kimoja ni jicho, kingine ni sikio. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona umesikia, unapelekea moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ningewasihi tuchunguze jicho. Jicho huona, sikio husikia, roho hutamani, mwili hutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Inatubidi tuweze kushunga hizo vitu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Inatubidi tujichunge, maana hizo vitu ndizo zitatufanya tuone ufalme wa Mungu, na hizo vitu ndizo zitatufanya tukose ufalme wa Mungu milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu ndizo zitatufanya tusione Mungu na tusifurahie Mungu wakati atakapokuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoona Mama Kinyari ameniambia, hiyo maneno imeniingia kwa moyo, moyo unachafuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo moyo ukichafuka, Roho wa Mungu hatapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa na nasoma hiyo maandiko nikafikiria, nikasema Mungu, ni asante ulitupea macho na ukatupea masikio. Nikauliza Mungu, sababu hizo vitu ndizo zinatufanya tusikae ndani yako. Tutafanya nini? Tutajichunga. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kama saa hii ukose macho, yaani ukuwe hauoni, hausikii, kuna mwenye atakuja kushindania na wewe hapo? Hauoni, hausikii, nani atakuja kukuambia moshene hapo? Hakuna. Utaanza kusikia oye, mama Naomi anakaa kwa nyumba, unajua yeye alipotea macho, hata asikiangi. Kwa hivyo hutashindania na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia Mungu anisaidie. Na kuna mambo mengine tunafaa siku ya leo tuambie Mungu akufunge hiyo macho ya kuona maovu, akufungue macho ya kuona njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Akufunge hiyo masikio ya kusikia mambo ya dunia na unaiweka kwa roho inakupeleka unafanya dhambi. Akufungue masikio ya kiroho inayosikia sauti yake. Haleluya. Mwambie Mungu akusaidie. Yale unayoona, uone upendo wa Mungu, uone njia za Mungu. Yale unayoyasikia, usikie sauti ya Mungu, usikie kunena na yeye, usikie vile Mungu anataka ukae katika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hii kiungo, hizi viungo mbili ni za hatari sana. Na siku ya leo tunaambiwa tuchunge, tusishunge. Haleluya. Tusishunge sisiweze zikatufanya tukose Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tufanye tusione huu ufalme wa mbingu na venye tuliutafuta. Kuna mambo unafaa kuwa unayatenda lakini umejizuia sababu ya huu ufalme wa mbingu, na uweze ukuje ukose ufalme wa mbingu sababu ya haka kitu kadogo hivi, macho, masikio. Mungu anisaidie sana. Ambia Mungu akusaidie hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu usipoona mambo ya dunia uyapende, usiposikia maneno ya dunia uyasikilize, utaona Mungu. Katika njia zako utaona Mungu. Mungu na atusaidie sana. Biblia inaendelea kusema, na je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yako? Tazama, ni jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale, zilizokuwa kabla yetu sisi. Kuna jambo jipya ambalo limewahi tendeka, ambalo hiyo jambo ambao haijawahi tendeka. Ni jambo gani jipya? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo limetendeka utubutu kutathithika wakati wa mubiri ibwe kupogeni? Kunalo? Hakuna. Kama ni kuoana wakati wa mubiri watu walikuwa wanaoana. Kama ni kufanya kazi watu walikuwa wanafanya kazi. Na kama ni kupendana watu walikuwa wanapendana. Bwana Yesu asifiwe. Na kedhana umaramari watu walikuwa wanafanya umaramari wakati wa mubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikikukosea utanisamea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kethia no umaramari antu ibathithagia ihinda ria mubiri. Huku gaitha inyo ambiria. Lakini mhubiri alifanya hiyo yote na akaona imsaidie. Sababu unapokuwa unaendelea kusoma verse 2 anasema kithimo ari umuthongi. Ona sababu alikuwa na hapa aria pesa. Amono no tunabo ari ba thaundi batirenda awanjanzia kupenda watu wenye wako na pesa saa hii. Kwa kugetha hii bambirie kwenda tubena pesa. Si saa hii walikuwa hata wakati wa mhubiri. Alikuwa anampea hizo pesa na anakaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alipokuwa anafanya hiyo mambo yote, aliangalia yote akaona yote ni ubadili mtupu. Sababu hakuna faida yenye imempea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo yote haijaanzia saa hii. Na kama ni wasichana warembo walikuwa hata wakati wa mhubiri. Na kama ni wanaume wazuri walikuwa hata wakati wa mhubiri. Na ndio sababu alifanya haya yote. Lakini wakati alipokuwa anafanya hiyo yote, aliona haina faida. Akauliza sasa hao wako mbele, wako nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akina Peter na akina Mama Tijani wataweza kujua aje kana kwamba hiyo mambo yote ni mbadili? Wataweza kujua aje? Wacha niwaandikie. Sababu ya nini? Alikuwa anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niweze kuwaandikia ili wasiweze kuangukia katika mambo kama haya nimeweza kuangukia. Aliona yeye ni kusaidiwa, amesaidiwa na Mungu. Ameangukia yote, akaangukia, akaangukia, akafanya vituko na sarakasi zote. Lakini akafikia mahali akafikiria, akajiuliza, katika hiyo mambo yote nimefanya, kweli nimepata faida gani? Akaona hakuna faida. Na sababu ninajua wanaume wanakuja nyuma yangu, hao watu wataweza kujua aje kana kwamba hii mambo yote nimefanya yote ni ubatili? Akaandika hii maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu anatupenda? Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unasoma verse 9, verse 10, sorry, verse 11,